We kondoo wa bwana, toka magetoni, toka magetoni kondoo wa bwana. Bwana, jua watu tofauti na wanavyofikiria. Mnaona bwana, sisi hatujatoka Afrika na kuja Ulaya ama ugaibuni kuja kula bata. Hatujatoka Afrika na kuja maisha Ulaya au gaibuni au sehemu nyingine yote watu kuja kuenjoy. Tumekuja kutafuta hela ili tuwe na maisha bora baadaye, na wengine tumekuja kutafuta future yetu ya baadaye. Kwa sababu gani? Yale mazingira ambayo tulikulia awali hatutaki tukulie kwenye mazingira yale, hata vizazi vyetu na wanetu waje kuishi maisha bora kuliko yale maisha ambayo tulikuwa tunaishi sisi wakati wa utoto wetu. Unaona? Kwa kikubwa kwamba vizazi vyetu vije kuishi maisha bora, au sio? Kwa hiyo unaona kama kama au Mnyamwezi hapa nishamka saa 10 hiyo, saa 10 angalia mtaani hakuna hata mtu, yani kweupe niko mimi kama mimi. Tingisha kichwa naona da, bwana, ndio na hustle sasa hivi na hustle sasa hivi, lakini baada ya miaka 10 sintokuwa hivi, sintoamka saa 10 kama ninavyoamka sasa hivi, na sintokuwa rodi peke yangu kama ninavyotembea sasa hivi. Naamini Mungu yupo. Mdogo mdogo mpaka tap Mnyamwezi nishaingia kwenye basi, nakaa nafikiria, naona pembeni yangu kuna baharia hapa na amekaa naye anafikiria. Kwa da, baharia ongei, ageuki, sijui anasinzia, sijui asinzii, lakini kwamba yani kama kuna kitu naye anafikiria kama mimi. Nikasema huyu jamaa anafikiria utajiri kama mimi nini? Amekuja kuhustle kama mimi nini? Da, naye anafikiria future bora na maisha bora ya baadaye. Nikaona poa tu. Acha niangalie angalie kuna huku nione gari vipi tena. Unaona bwana. Ile mbona goma limesimama yale. Nikaona poa, sio kesi. Ngoja niangalie na mbele inakuwaje. Unaona? Kwa hiyo ikabidi niangalie angalie mbele na watu wamekaa. Yaani kwa asubuhi kila mtu katulia, kila mtu anawaza, kila mtu anawaza future yake ya kesho hapa. Hakuna mtu ambaye anayependa kuamka asubuhi, kila mtu kanuna. Yaani unajua leo ukiamka asubuhi mawenge mawenge kibao, yaani kila mtu kanuna. Alafu na asubuhi ukiamka unajua mwili unakuwa hutaki. Kwa sababu umekatisha ndoto yako nini, kwa fikra kibao, mawazo kibao, yani kila mtu kanuna yani. Na mimi nikaona da, sio kesa cha nijitulize tulize nini, nitulie niangalie nione inakuwaje yani. Ah, ngoja na mimi nianze kufikiria. Je, naweza nikawa tajiri kama Bakhresa au inakuwaje? Naona bwana hapo sio kesi, nikaanza kufikiria bwana. Bwana mimi baadaye bwana hapa inabidi na miviwanda nini, baadaye mimi inabidi niite bilionea bwana. Kweli itawezekana, lakini poa, acha ni focus na mambo yangu, maisha ndo haya. Acha tu nipigike sasa hivi, ila baadaye nini najua nitakuja kuwa poa. Mawazo kibao nafikiria. Hapo nafikiria future wanangu. Kuna poa, goma hilo lina move. Mdogo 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 nini kwa da. Bwana mimi hapa bwana, hapa cha kufanya hapa kwa jinsi ninavyopigana kupambana kwa mka asubuhi, Mungu atanisaidia. Kwa kikubwa kwenye maisha hakuna kukata tamaa. Tunatoka mbali kuja kutafuta maisha, tunatoka mbali kuja kutafuta future yetu ya baadaye, tunatoka mbali kuja kupambania maisha yetu na ndoto zetu. Kwa kama kusoma soma, kama baharia safiri. Asanteni sana, yangu ndo hayo kwa leo.